Sisi kama Baringo Central, kama Baringo County nzima, tuna support Arap Ruto kwa sasa na wakati wa kupiga kura. Ikiwa Gideon anaomba kura leo, kura ya Gideon itakuwa ni yake. Ya mwaka uliopita ilikuwa ni ya baba yake, na tunamwambia Gideon aweze kuongea na watu yake, akuje nyumbani aombe kura roho safi. Kama yeye atakuwa president, aombe kwa njia safi. Kama atapata ama hatapata, asiue wengine kama Arap Ruto. Arap Ruto amesha pikwa patch, ameenda engagement, ameenda show up, ameenda engagement, saa hii ni harusi na kuwekwa pete. Yeye bado hata hajawahi kwenda show up. Ameshinda na bibi moja, anataka bibi 46. Atawezaje kama Baringo bibi ya kwanza analia? Tunaomba Gideon arudi nyumbani, ajaribu kutengeneza siasa yake vizuri na asifute watu. Juzi amefuta kazi Cheboi, amefuta Kiplimo, mheshimiwa ambaye alikuwa Ravine, amefuta huyu mzee anaitwa Chebor, pia alikuwa na Cheboi. Nasikia bado anaendelea kufuta Sigor na kufuta Chelugui. Hao wote ni wale wanasupport Arap Ruto. Ukifuta hao bora usinyime afya, sisi bado tutapigia kura. Kama ni system, tumejua system unapanga. Mungu anapangia sisi system ya kupata uongozi ya ukweli, na huyo ni Arap Ruto. Mambo ya maandamano, maandamano yanafanyika Kenya hii yote. Kama Tekelon umekosa chakula cha kukula, tafuta chakula kwa njia safi, isikuwe ya kuomba watu kwenda tunaambiwa unaongea ndio ulipwe. Kama unaua Chelugui, Chelugui aliua nani? Hakuna mtu aliua. Alafu ni ile siasa ya juzi unaona akikuja Crown Gideon anatetemeshwa na yeye. Na Gideon tulifunza lugha. Hakujua lugha, alikuwa anaitwa Chebiosoi au Sumuretai. Na mpaka saa hii hata hajalipa wale walifunza. Na yeye mwenyewe hakuwa anajua kura, lakini sasa mpaka saa hii hatujui ako wapi. Gideon, tunakuomba kama watu ya Baringo Central au Kaunti yote ukuje nyumbani, ongea na sisi tukwambie mahali ulienda shida. Kama unataka hii kiti ya president, charity begins at home. Come home bwana senator. Hata kwanza ya senate hatujui wewe unafanyia nani senate. Sasa malizana na sisi hapa ground ili tujue kwanza wewe ni senator yetu. Kesho ukiomba ya president tukwambie achilia, alafu tutaende mbele, wewe fuatilia baadaye. Na hiyo tutakubali. Bwana Tekelon, jaribu chakula ngine. Hii ingine wachana nayo. Asanteni.
Kiangu Tekelon hawezi sema ya kwamba abomoe madaraja. In Kenya we are building bridges. Kwa hivyo hii mambo ya kusema nabomoa madaraja, hiyo ni yake na akili yake peke yake. Tekelon mwenyewe mimi ndiye nilifunza siasa. Aliingia siasa juzi na sijui amelewa na nini. Kila mara akienda media anasema watoto ya wenyewe wafutwe. Mimi nataka niambie yeye leo akome kuita majina ya watu, na kwa Kenya kila mtu aandikwe kazi kulingana na papers yake. Chelugui aliandikwa sababu hako na papers, alikuwa na papers, si ati ya kwamba yeye mwenyewe hakuwa na papers. Na nataka niambie yeye tena hiyo maneno ya kusema maneno ya madaraja, tunataka tukae kama watu wa jamii moja kutoka Elgeyo Marakwet ikielekea mpaka mwisho wa Nandi. Kwa hivyo hii maneno yake sisi tunasema ya kwamba tumehuzunika na hiyo maneno ni yake peke yake, si watu ya Baringo. Na msimamo ya Baringo County, maneno yetu tulimaliza na ni Ruto, Ruto, Ruto na Ruto. Na kama mwingine ako na maoni yake, hiyo ni yake, lakini sisi tunasema Ruto. Hatuwezi bomoa daraja ya Ainamoi ili tusiende Sugoi. Tutajenga site na ile ingine tutajenga tena. Kwa hivyo kwa haya yote naambia rafiki yangu kutoka leo.
Naitwa Bridget Kelunyo, mkaaji wa Kabarnet Town, mwanabiashara kwa market. Yangu tu nataka nikosoe Mheshimiwa Tekelon kwa vile aliongea jana. Ambia Tekelon, sisi kama wamama na sisi kama wakaaji wa Baringo County hatuna chuki na mtu yeyote. Kitu yenye tunataka tufanye ni siasa ya amani. Kama yako kwa chama chake cha KANU, tunamwambia kwa heri, endelea na chama chako cha KANU.
Sisi pande hii tuko kwa chama cha Jubilee asili na hatubanduki hata na siku moja, kwa sababu tutasimama na Deputy President mpaka mwisho. Nilishasema awali kwa media ya kwamba sisi tutasimama na yeye mpaka 2022. Hata ukichukia yeye namna gani, ni mtoto alizaliwa na mama, na huyo Deputy President ni mtu mwenye akili yake ni mzuri. Sisi watu ya Kerio Valley saa hii tuko na lami inaanzia Ainamoi ikielekea mpaka Kinyachi, na hakuna mtu mwingine alikuja kututengenezea isipokuwa Deputy President. Alikuwa wapi for 24 years tukiwa na hii kiti ya KANU, hatujai fanyiwa barabara. Stima pia imefika. Deputy President alilaunch akaingia kwa nyumba ya kuokoa akifungua stima. Sisi kama wamama tutasimama na Deputy President mpaka 2022. Na tunaomba Mungu atupatie huyo mtu akuwe rais, ili watu wote waone. Na tunawaombea hata hii corona ipite, wakuje kwa siasa na tufanye hiyo siasa, tuwanyoroshe waone kwa macho. Tunawaombea kabisa. Tunasemanga ombea adui yako aishi miaka mingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho na wataona.
Nataka kumwambia chairman ya KANU Bwana Gideon Moi, mimi nakupenda ya ukweli, lakini wacha nikuambie unadanganywa. These guys are looking for money. They need your money. The thing is this one. You don't use, we enda kwa ground kama unataka kura ya siasa. Go to ground. Tafuta watu wa kusaidia kisiasa. Maneno ya kuenda kufungana kwa mahoteli, kuna watu wanakufanyia siasa ambayo watu ni wanaenda nyumbani. Masiku zao imeisha, ni ile wanatafuta jinsi mali ya kukaa. Na nakwambia hapa Baringo, hata mimi binafsi na support William Samoei Ruto kwa njia yote, kwa sababu Ruto ile kazi nimeona amefanyia raia. Ukiangalia barabara William Ruto ametengeneza, ngawaje mnajaribu kumtafutia maneno kufanyia nini, lakini ile kitu nataka kuambia watu wa Kenya, Mungu wako tusaidie Ruto na Mungu wako, na nawaambia 2022 Mungu atasaidia William Ruto. Hata mimi nataka mtoto wa maskini leo akuwe president, hata yangu nataka kuja akuwe president. Sasa ile kitu najaribu kuambia maskini yote na watu wote wako Kenya, tusaidie William Ruto. Hiyo ni maombi yangu na Mungu wako. Mungu ataonesha Ruto njia mzuri. Thank you so much.
So sisi tunataka kuambia marafiki zetu wa KANU, KANU hawana nafasi tena kwa Baringo hii. Na Gideon asikie hii vizuri. Mheshimiwa Gideon, sijui unakutana na wakora wapi? Sijui siasa sijui hii siasa yako unacheza sijui ulipata wapi? Because it's all a madman who can accept to support Gideon Moi. Na kwa hiyo it was so shocking that yesterday hawa jamaa wa KANU wameconfirm that kumbe hii kufutwa kazi kwa watu ambao wako serikali ya Jubilee, Gideon is behind the move ya kufuta kila mtu ambaye ana support William Ruto kwa hii serikali ya Jubilee. Na nataka nimwambie Gideon, wewe hauna blessings kutoka sisi watu wa Baringo. Sisi tunakujua tu kama senator ambaye ni senator ambaye hajafanya kitu. In fact wewe ni vile tu wewe kula tu hapo, lakini siku yako itafika. There is no way or there is no day sisi watu wa Baringo utapata kura hata moja. It is our time kama watu wa Baringo tupeane mkono ende kwa mahali pengine. So ya.
Okay, kwa majina naitwa Richard Langat, chairman ya bodaboda. Mimi yangu ni tumepata hiyo habari ya Tegelon, tulimuona na sisi kama vijana raundi hii si tumerefuka. Sisi tuko nyuma ya Deputy President kama vijana ya bodaboda, na sisi hatuwezi kubali kwa sababu tulikuwa na hiyo report kuwa kuna viongozi tunahitajika kwa hiyo mkutano yao, because Gideon anadanganywa na picha. So sisi kama vijana viongozi wa bodaboda tungehudhuria kitu kama hiyo, kwa sababu kama Gideon mwenyewe anataka akuje kwa ground aongee na vijana. Hii mambo ya brokers tumechoka naye, na mimi naambia Gideon ajaribu atoke Kabarak ama sijui Nairobi, Akuje hata atembea hapa tumuone. Kama mimi mwenyewe nilimuona mwisho akiwa sokoni, nimekalia kwa bodaboda. Last, nafikiri ni mwaka gani, imekuwa kitambo. So mimi hata si 2017 akiwa hapa. So yeye mwenyewe kama ukijaribu hata kumuuza kwa vijana ya bodaboda ni ngumu sana. Hata T-shirt ama upatikane umevaa reflector yake kwa stage inakuletea shida, hata mtu anakukataza ubebe customer. So naambia Gideon ako na kazi ngumu ya kufanya. Ingine ile kitu naweza ambia Gideon, kweli unadanganywa kabisa. Tafadhali fika ground kama unataka kura at least, na uombe kura ya Senate hiyo yako uretain. Hii ingine wachana naye. Hii ingine kuna wenyewe ili we jaribu kuje, hii watu wanakudanganya, wanakuharibia. Kama Tegolon maybe ulimpea jana, nasikia ulimpea, ulikuwa unaenda huko unapewa 65,000 na T-shirt na kofia. Na unajua hawezi kukusaidia. Wewe kuja wewe mwenyewe unaharibu, because saa hii kuna watu wanabebwa na maji hapa chini, mamba zinakula ng'ombe. Hiyo pesa ungetumia hapo chini kusaidia hao watu vile watahamisha ng'ombe yao, vile watakaa mzuri, ili uretain hiyo kiti yako bure. Saa hii ukipoteza pesa yako kuja hapa kupea brokers, my friend, wacha nikupee tu advice, wewe kuja ground, hii watu wanakudanganya, tafadhali.
I represent na present wa mama pamoja na business community. I want to reiterate the comments that Tegolon made yesterday. Nilisikia vibaya sana kama mama. Tunatakikana kama wanasiasa, kama yeye kama leader asiongee vitu kama hizo. Divisions katikati ya watu wetu hatutaki, kwa sababu mkifanya utterances kama hizo, sisi wamama tunaumia. Vita ikianza saa hizi, wamama sisi tutaumia, na tumekataa sana. So mi nataka kusema hivi, if ulikuwa ukienda pesa, ungejiombea pesa zako ye wewe mwenyewe, lakini sisi tuko behind deputy president kama wamama na wasichana wetu na watu wetu katika Baringo County. Tunasema hivi, mambo yenye Tegolon alisema jana ni yeye na mambo yake mwenyewe, si sisi kama wana Baringo. Wanabiashara tumesema no. Baringo peke yake ni Ruto peke yake. Ruto tumesema ni Ruto peke yake. So mimi nataka kusema hivi, mambo ya tuna build bridges, mtu anasema tubomoe. Hiyo ndio kusema nini jameni? Sisi tumekataa kama wamama wa Baringo na business community. Wakati tunapoenda Eldoret kununua vitu huko, hiyo bridge inatusaidia. Wakati tunapofanya lolote, hiyo bridge inatusaidia. So tunataka kusema hivi, tunatakikana hata kubuild kubwa kuliko hiyo. So Mungu awabariki sana.